بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Suratul Baqara aya nambari 186. Hii ndiyo aya ambayo itakuwa ni aya ya majlisi ya leo, na aya hii kama tunavyoiona imekuja baada ya aya zinazozungumzia masala ya funga ya mwezi wa Ramadhani, na aya inayofuata pia baada ya aya hii inaturudisha kule kule kwenye baadhi ya masail yanayohusiana na ibada ya mwezi wa Ramadhani. Lakini ukiangalia aya yenyewe kwa dhahiri yake ni kama vile haina mnasaba na funga ya Ramadhani. Aya inazungumzia mambo ya dua, na aya zilizotangulia na aya itakayokuja baada yake inazungumzia masala ya saumu. Lakini wanachuoni baadhi wameeleza siri ya Allah Azza wa Jalla kuleta aya hii katika muktadha huu, kwamba aya zilizotangulia zinazungumzia saum na aya inayofuata baada ya aya hii vile vile inazungumzia saum. Tutakuja kuona muktadha huo pale ambapo tutafika mahala pake. Tupate kwanza tarjama ya hii aya, alafu tuingie kwenye hayo mengine yaliyosalia. Wa idha salaka ibadi anni, na watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, hakika mimi niko karibu mno. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia maombi ya muombaji pale atakapo niomba. Falyastajibu li, basi kwanza waniitikie mimi. Waliyu'minu bi, lakini vile vile pia waniamini, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Maudhuu ya aya hii kama tulivyoeleza ni maudhuu inayotaallaq, inayohusiana na ad-du'a, na munasaba kama anavyoeleza wanachuoni wa aya hii kuja katika maeneo haya ni kwamba Allah Azza wa Jalla baada ya kutaja ibada ya funga ametaja ibada nyingine ambayo ni ibada ya ad-du'a, kama vile kuonyesha kama mnavyotambua umuhimu wa ibada ya saum, vile vile tambueni umuhimu wa ibada ya dua. Lakini mnasaba mwingine ni kwamba Allah anatuzindua kwamba mwezi wa Ramadhan tunapokuwa katika saum, katika vitu ambavyo tunatakiwa vile vile tuvipupie ni pamoja na kumwomba Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo inawezekana hii minasaba miwili na kuna minasaba mingine, yani masala ya dua yapeni umuhimu kama mnavyoyapa umuhimu masala ya funga ya mwezi wa Ramadhan. Lakini kubwa zaidi mwezi wa Ramadhan katika ibada ambazo Muislamu anatakiwa kujitahidi kuzifanya ni pamoja na ibada ya kumuomba Allah Azza wa Jalla. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa Nabii Aisha, ya Rasulullah, unaonaje kama nitaudiriki usiku wa Lailatul Qadr, nifanye nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichomuelekeza ni kuomba ad-dua. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku adhim, hajamwambia soma surat al-Fatiha, fanya kadha, pamoja na kwamba yote haya yanafanywa, ni usiku wa ibada mbalimbali, lakini alipouliza kitu muhimu zaidi cha kufanya ndani ya usiku huo, akamwambia soma dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na tunatambua kwamba lisaimi da'watun la turaddu, mtu aliyefunga Ana fursa ya kuomba dua na dua yake inakubaliwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo katika ibada ambazo Muislamu anatakiwa azifanye kwa wingi katika mwezi wa Ramadhan ni pamoja na ibada ya kumwomba Allah azza wa jalla au ibada ya dua. Wa idha salaka ibadi anni, na watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, je, niko mbali au niko karibu? Fa inni qaribun, hakika mimi niko karibu na wao. Huna masail yambaghi an naqifa alaiha, kuna masala kama mawili matatu tunatakiwa tuyaelezee. Masala ya kwanza, angalia maneno ya Allah azza wa jalla aliyomwambia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika aya hii, wa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu. Kuna siri kubwa ya Allah azza wa jalla kutumia neno ibadi. Hajatumia wa idha sa'alaka almu'minun wa idha sa'alaka an-nas, amesema wa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu. Maanahu wallahu a'lam, katika ukamilifu wa mja kwa muumba wake wa huwa Allah, ni pamoja na kunyenyekea kwa Allah kwa shida zake zote mpaka zile ambazo ziko ndani ya uwezo wake. Amlilie Allah azza wa jalla, aonyeshe kwamba yeye ni muhitajia kwa Allah azza wa jalla fi kulli shay. Ndio maana Allah akatumia neno ibadi, kwa sababu al-abdu ni mtumwa, al-abdu ni mja, na mtumwa kwa bwana wake hana sei, hana kauli. Mtumwa kwa bwana wake hamiliki, bali bwana ndiye anaye miliki. Na sisi waja wa Allah, kwa Allah hatumiliki, Allah ndiye anayemiliki. Wa idha sa'alaka ibadi. Lakini pia yule ambaye anaamini kuwa yeye ni mja wa Allah hatokuwa na kibri kumuomba Allah azza wa jalla. Anamuomba Allah fi sarra na anamuomba Allah fi dharra. Anapokuwa na maisha mepesi anamlilia Allah, maana shida za mwanadamu haziishi. Anapokuwa na tabu vile vile anamlilia Allah azza wa jalla. Abdullahi hamuombi Allah azza wa jalla katika misimu kama wanavyofanya wengi miongoni mwetu. Unapokuwa na neema unaona unajitosheleza kila kitu, basi unamsahau Allah azza wa jalla. Lakini maisha kidogo yanapoanza kuyumba, dua ndefu zitakuwa ni za kwako. Hapana, huu ni upungufu. Muombe Allah azza wa jalla hata unapojiona kwamba una kila kitu. Lakini pia utakapokuwa hivi itakufanyia wepesi pale ambapo utaona kwamba una tatizo. Utakapomwomba Allah azza wa jalla, sauti yako kwa malaika haitokuwa ngeni. Watasema hadha sautu abdin ma'ruf, hii ni sauti ya mja ambaye tulishawahi kuisikia. Ana shida gani? Hebu tumuombee kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo malaika wanakufanyia shafaa. Lakini kama wewe unangoja matatizo ndio umlilie Allah azza wa jalla, inawezekana hata fursa ya kufanyiwa shafaa na malaika wa Allah azza wa jalla ukaikosa. Wa idha sa'alaka ibadi, pindi watakapokuuliza waja wangu wale ambao wanajitambua kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, waeleze kwamba mimi niko karibu. Ruwiya anna sababa nuzuli hadhihi alaya, imepokelewa kwamba sababu ya kuteremka aya hii palikuwa na mbedui mmoja alimwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aqaribun rabbuna fanunajih am ba'idun fanunadih, je, Mola wetu yuko karibu tumnongoneze au yuko mbali tumuite? Bimaana tuongee naye kwa sauti ya juu. Fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akanyamaza mpaka ikateremka kauli ya Allah azza wa jalla, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Na imekuja kwenye baadhi ya riwaya kwamba masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi walipokuwa wanaelekea katika vita vya Khaybar, walikuwa wakiteremka kwenye sehemu ya chini, wanasikika wakimtaja Allah kwa sauti ya juu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Wakaambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, arbi'u ala anfusikum, zihurumieni nafsi zenu, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, kwani mnayemuomba yupo karibu, hayupo mbali na anasikia, sio kwamba ni kiziwi. Ikateremka aya hii ya Allah azza wa jalla, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni Qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, kwa maana anayemwomba Allah, anayesema na Allah hahitaji kupaza sauti ili Allah amsikie, bali Allah anasikia sauti ya chini zaidi, mnong'ono wa chini zaidi. Na wameeleza baadhi ya wanachuoni kwamba sababu ya kuteremka aya hii ni mmoja katika Mayahudi alimfuata Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama vile anataka kumchallenge. Akamwambia, ya Muhammad, umetueleza kwamba Allah azza wa jalla yuko juu ya mbingu saba, na kuanzia mbingu mpaka mbingu ni mwendo wa miaka 500, na unene wa mbingu moja ni usawa huo huo. Mbingu mpaka mbingu ni miaka 500, na mbingu moja unene wake ni mwendo wa miaka 500. Sasa huyu Mola yuko juu ya mbingu ya saba huko. Hivi kweli hizi swala swala zenu, hizi dua dua zenu atasikia masafa hayo? Faanzala Allahu azza wa jalla hadhihi alaya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana nami kwamba je, niko mbali au niko karibu, nawasikia au siwasikii, fa inni qaribun, hakika mimi niko karibu. Na wanasema baadhi ya wanachuoni, ukiangalia aya hii Allah amethibitisha ukaribu huo hata katika majibu. Hajamwambia Mtume faqul au qul fa inni qaribun, ijapokuwa takdiri ya aya katika tafsiri ndio hivyo. Ukija katika tafsiri wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, ay taqdiruhu faqul inni qarib, sababu haya majibu yanatoka kwa Allah lakini yanapitia kwa mtume, alafu mtume atawajibu hao waliomuuliza ama hao wanaotaka kuwaambia haya majibu. Kwa hiyo takdiri katika tafsiri kunaingia faqul, lakini Allah hajaitaja hiyo faqul, haipo hapa wala haisomeki, lakini tunapotafuta maana ni lazima tuweke faqul ili maneno yaende vyema katika kueleza maana. Sasa wanasema wanachuoni, Allah akathibitisha ukaribu wake mpaka kwenye majibu yake. Hakumwambia Mtume Muhammad sema, bali amesema yeye mwenyewe kuonyesha kwamba yuko karibu zaidi, wala hahitaji kutumia mtu kati. Tofauti na aya nyingine ambazo zimekuja katika mtiririko wa maswali, wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa mathalan, na aya nyingine mbalimbali. Lakini kwenye hii fa inni qaribun, yeye mwenyewe Allah azza wa jalla tawalla alijaba, akasimamia jibu la swali hili. Lakini faida nyingine pia tunayoipata, kama ambavyo Allah kajibu mwenyewe, ina maana kwenye kuombwa anatakiwa aombwe mwenyewe. Katika kumwomba Allah azza wa jalla hapahitaji wasita, hapahitaji mtu kati, hapahitaji kutawassal kwa kitu ambacho la yuqbalu shar'a, hakikubaliki kisheria. Ewe Allah, nakuomba kwa jaha ya mtume, muombe Allah kwa majina yake. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Ewe Allah, nakuomba kwa haki ya fulani. Ewe Allah, nakuomba kwa makarama ya fulani. Hizi zote ni aina za tawassul ambazo hazijathibiti. Allah ana majina mazuri, ana sifa nzuri. Tukitaka kutawassal, tutawassal kwa Allah kupitia majina yake. Ya Ghafur ighfirli, ya Rahim irhamni, ya Alim allimni. Uombaji wa aina hii unafaa kwa sababu umemuomba Allah moja kwa moja kwa kutumia majina yake, wala hujaweka mtu kati. Lakini pia kama ni kutawassal, unaweza kutawassal kwa baadhi ya matendo ya khairi ambayo umeyafanya, wa hadha thabit, sababu haya matendo umeyafanya kwa ajili ya Allah, Allah katoa fursa hiyo. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu bi rabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Kwa hii imani tuliyokuamini Allah, tunakuomba utusameh. Na mnakijua kisa cha wale watu watatu ambao waliingia katika jabali, alafu jabali likajifinika, wakamuomba Allah kupitia khairi walizozifanya. Ya Allah, mimi nilifanya hivi, kama nilifanya kwa ajili yako, tunaomba utufariji. Kulikuwa na haja gani kutaja hayo matendo? Ungesema tu Allah, tunaomba utufariji. Lakini huu ukawa ni ushahidi kwamba inafaa kutawassal kupitia matendo mema tuliyoyafanya. Lakini kingine, kama unataka kumtumia mtu, basi anatakiwa huyo mtu awe yuko hai na awe anadhaniwa kuwa ni mtu wa kheri, ni mcha Mungu. Ijapokuwa asli mtu ni kujiombea mwenyewe, lakini kama atahitajia kuombewa na mwingine, basi awe ni mtu ambaye anadhaniwa kheri, kama ambavyo masahaba walikuwa wanatawassal na Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Yametokea matatizo, ya Rasulullah ud'u lana, ya Rasulullah istansir lana wa hakadha. Na alipokufa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hawakuwa wanatawassal naye moja kwa moja. Kama wanatawassal, wanatawassal bil imani bi rasulillah, hawatawassal kwamba ya Allah, kwa heshima ya mtume tufanyie kadha, la. Ndio maana ulipotokea ukame wakamfuata Al-Abbas, wakamwambia wakati mtume yuko hai tulikuwa tunakwenda kwa mtume, lakini ameshakufa, tunaomba wewe utuombee kwa Allah azza wa jalla tupate mvua. Fa inni qaribun, Allah anasema mimi nipo karibu, sihitaji mtu kati. Kama walivyokuwa wanaitakidi Makuraish, wao walikuwa wanaabudu masanamu, wanamshirikisha Allah azza wa jalla. Wakaulizwa au wakiulizwa kulikoni, wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Haya masanamu ni kama vile ngazi tu, hatutaki kumchosha Allah, kwa hiyo tunaombaomba masanamu haya yatachukua dua zetu, yatanipelekea Allah azza wa jalla. Allah yuko busy bana. Sasa kila mtu na maombi yake, maombi yake tutamchosha. Kwa hiyo sisi tunaamua tuyatumie haya masanamu kwa sababu ni viumbe special kwa Allah azza wa jalla, yatapeleka hizi dua zetu. Kwa hiyo farru min almatari wa waqafu tahta almizab, hawa wameikimbia mvua alafu wakasimama chini ya mchirizi. Wa idha salaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana nami, fa inni qaribun, ai waambie mimi nipo karibu. Na ukaribu wa Allah azza wa jalla na waja wake uko aina mbili kama wanavyotuambia ahlul ilmi. Qaribun biilmihi, Allah yuko karibu na waja wake kwa ilmu yake, kwamba hakuna tunachokifanya Allah azza wa jalla asikitambue, bali anakijua kabla ya sisi wenyewe kukifanya hicho kitu. Na hii wanaita alqurbul am, ni ukaribu wa pamoja kwa viumbe wote. Na aina ya pili ya ukaribu wanasema alqurbul khas, ni ukaribu special, ukaribu maalum, na huu ni ukaribu wa Allah azza wa jalla kwa waja wake waumini, kwa kuwajibu dua zao na kuwasaidia katika mambo yao. Wa idha salaka ibadi anni, na madamu huu ni mlango wa addua, basi inaonekana ukaribu uliokusudiwa ni ule ukaribu wa Allah azza wa jalla kumsikiliza mja wake katika kile ambacho anakiomba, katika kile ambacho anamlilia. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa hadha al-qurbu khasun bil mu'minin, na ukaribu uliokusudiwa katika aya hii ni ukaribu maalum kwa ajili ya waumini, kwa sababu haya masala ni masala ya dua, na dua ni ibada, na wanaofanya ibada kwa namna sahihi ni waumini. Kwa hiyo hapa Allah anazungumzia ukaribu maalum ambao unawahusu waumini. Wa hadha alqawlu asah, na kauli hii ni sahihi zaidi. Kwa maana gani? Ule ukaribu wa kwanza tulioueleza, pia baadhi ya wanachuoni wamesema unakusudiwa katika aya hii, lakini huu ukaribu wa pili, kauli hii inaonekana ndiyo sahihi zaidi, kwamba ndiyo maana iliyokusudiwa katika aya hii, ijapokuwa haipingwi ukaribu ule wa kwanza wa Allah azza wa jalla, kwamba yuko karibu na waja wake, kwa maana anayatambua matendo yao, anazitambua kauli zao, na anayajua yote ambayo waja wake wanayafanya. Fa inni qaribun, hakika mimi nipo karibu na waja wangu. Kwa hiyo wanapotaka kuniomba, wala wasifikirie dua zetu zitafika lini, labda tutafute namna ambayo tutaitumia kumwomba Allah azza wa jalla ili hiyo namna iwe ni wepesi dua zetu kufika kwa Allah azza wa jalla. Hapana, Allah anasema huhitaji mtu kati, fa inni qaribun, mimi nipo karibu. Na ukaribu huu wa Allah azza wa jalla ni ukaribu ambao wamuombe wanadamu wote, sauti zao na maombi yao hayatochanganyika kwa Allah mpaka ashindwe kuyaelewa. Yani panapokuwa na sauti labda 3, 4, 5 zinaongea kwa mbali, unakuwa unasikia kwa mbali, lakini kila unapokaribia zile sauti unaanza kuzisikia kwa nguvu, lakini unapokaribia zaidi zile sauti utabaki na sauti moja, nyingine zitakuwa kelele. Ndivyo usikivu wa mwanadamu ulivyo. Inawezekana sote hapa tukaongea, lakini labda kama mimi ndio ninayesikiliza, mimi nitamsikiliza mmoja tu, nyinyi wengine nitakuwa mnanipigia kelele.
Kwa maana nitasikia sauti zenu lakini siwezi kujua mnasema nini. Ndivyo mwanadamu alivyo. Sasa hivi naongea nje ya msikiti pia kuna watu wanaongea na kuna sauti pia zinasikika, lakini zile hatuwezi kuzielewa kama mimi ndiye ninayesikilizwa. Lakini kama yupo mmoja wetu anisikilizi mimi, anasikiliza nje, hii ya kwangu itakuwa kelele, ile ya nje ndiyo ambayo ataielewa. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kuielewa sauti moja, nyingine hizi akawa anazisikia tu, lakini hajui kuna nini. Kwa Allah Azza wa Jalla, waja wote kwa dakika moja, kila mmoja aombe tena kwa lugha yake, kwa namna yake, Allah anawasikia wote, wala hakuna sauti ambayo itachanganyika na sauti nyingine. Fa inni qaribun, mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia wito wa muhitaji atakaponiita, naitikia dua ya muombaji atakaponiomba. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia wito wa muhitaji atakaponiita. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia dua ya muombaji atakaponiomba. Qala alulama wad-du'a naw'ani, wanachuoni wanatuambia dua ziko sampuli mbili, du'a ibada wa du'a mas'ala. Kuna dua za ibada alafu kuna dua za maombi. Nini maana haya maneno? Du'a ibada, kila ibada unayoifanya ina maana ya dua. Hata kama hujaomba rabbana atina kidha, rabbana qina kidha, madamu umefanya ibada hiyo, ibada ndani yake ina maana ya dua. Kaifa dhalik? Hii tuulizane, kwa nini tunaswali mathalan? Kwa nini tunafunga mwezi wa Ramadhani? Kwa nini tunafanya ibada nyingine? Ili tumridhishe Allah. Allah akishaturidhia, ili atuingize peponi, atuokoe na moto. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo haya huyasemi, lakini ndicho unachokitarajia. Kwa maana unamuomba Allah azza wa jalla bilisani alhal, kwa ile hali yako jinsi ilivyo, unajikurubisha kwake, unajipendekeza kwake, ili akuridhie, akuweke mahala fulani, akuokoe na mahala fulani ambapo ni pabaya. Kwa hiyo umefanya ibada, lakini ndani yake ina maana ya ad-du'a. Hii inaitwa du'a ibada, ni dua ya kiibada. Aina ya pili ni du'a mas'ala, dua ya maombi ambayo kawaida unaomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar mathalan. Ikiwa hivyo ndivyo, ina maana dua tunaposema ad-dua inaingia hii dua ya maombi na zinaingia ibada zote kwa ujumla. Kwa hiyo aya hii pia lazima tuifasiri kwa maana zote hizo. Ujibu da'wata da'i idha da'an, nakubali ibada ya mwenye kuabudu atakaponiabudu. Kwa maana gani? Ili ziingie hizi ibada nyingine na ili ziingie ibada ambazo ni ad-du'a. Ukifanya ibada kwa ajili ya Allah azza wa jalla ukaitakasa nia, basi Allah anaahidi kwamba ibada hiyo ataipokea, kwa sababu ad-du'a ni sehemu vile vile katika ibada. Ijapokuwa tafsiru la khas hapa inabaki kuwa ni dua tu ambayo ni duau mas'ala, lakini kipengele hiki kinaweza kutumika kwa ibada nyingine tofauti na ibada ya dua, ijapokuwa lengo hasa ibada inayokusudiwa hapa ni ibada ya ad-du'a, lianna Allah azza wa jalla samma ad-du'a ibada, sababu Allah azza wa jalla ad-du'a ameita kuwa ni ibada. Faqala subhana innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, hakika wale ambao innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kibri na ibada yangu, hawataki kuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia jahannam wakiwa wanyonge madhalili. Na Bwana Mtume anasema dua ndiyo ibada. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia wito wa muhitaji atakaponiita, naitikia dua ya muombaji atakaponiomba. La kufanya tu, falyastajibu li, waniitikie mimi, kwa maana wanitii katika yale ambayo nimewaamrisha. Katika sababu za kujibiwa ad-du'a ni pamoja na ta'atullah, kumtii Allah azza wa jalla. Ndiyo maana ya aya hii kwenye baadhi ya tafsiri, falyastajibu li, waniitikie mimi. Allah katuita kwenye mengi, enyi watu fanyeni hili, enyi watu msifanye hili. Kwa hiyo tumuitikie kwanza Allah katika yale ambayo ametuita, alafu tukimuomba yeye naye atatujibu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar au la yusallitanna Allahu alaykum shirarakum fala yad'uunna khiyarukum falan yustajaba lahum. Mtaamrisha mema na mtakataza mabaya, au tofauti na hivyo Allah atawasalitishia wabaya miongoni mwenu, alafu mtamuomba dua Allah azza wa jalla, lakini dua zenu hazitakubaliwa. Kwa nini? Sababu mmeacha msingi wa al-amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar. Hivyo katika sababu za kukubaliwa dua, wa hadha al-mabhathu yati, katika sababu za kukubaliwa dua ni istijabatu awamirillahi azza wa jalla, kumuitikia Allah azza wa jalla katika yale aliyotuamrisha, ya kufanywa tuyafanye, ya kuachwa tuyaache. Au falyastajibu li, ay falyad'u li, waniombe mimi. Yani ili niwaitikie hizo dua zao, wanatakiwa dua zao zielekezwe wapi? Zielekezwe kwangu. Wakiniomba kupitia mwingine, basi hizo dua kwangu zitakuwa hazina maana. Falyastajibu li, wanipwekeshe mimi katika kuniomba. Ili nisikubali dua zao, lazima waniombe mimi kama mimi, wasinishirikishe na mwingine katika ad-dua. Maana hii tuliyoifasiri kwenye ad-dua inafasiriwa pia kwenye ibada nyingine. Maneno ya Allah azza wa jalla kwenye al-hadith al-qudsi, ana aghna ash-shuraka 'ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, mimi ni mkwasi, mimi ni tajiri, sihitaji ushirika. Yoyote ambaye atafanya amali anishirikishe na mwingine, nitamuacha yeye na huyo mshirika akachukue malipo huko. Kwa hiyo hata katika ad-dua, atakayemuomba Allah pamoja na mwingine, Allah hiyo dua haihitaji, atakuacha ukapate majibu ya hiyo dua kwa huyo mwingine ambaye umemuomba pamoja na Allah azza wa jalla. Ndio maana mshirikina ambaye wa kawaida anavaa hirizi, Hirizi. Wanaovaa hirizi wanavaa hirizi wakiamini kwamba hii hirizi ina kinga. Sasa anayejikinga kwa hirizi alafu hapo hapo akawa anamuomba Allah azza wa jalla, Allah hiyo dua anamwachia hirizi. Na Allah akishakutelekeza usidhani kwamba utafanikiwa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona mtu amevaa hirizi. Hii hirizi ya nini? Akamwambia minal wahni, najisikia kidogo siko vizuri, kwa hiyo nimevaa hirizi ili nikae sawa. Akamwambia la yaziduka illa wahna, hii hirizi itakuongezea matatizo tu. Kwa hiyo unataka kumuomba Allah, muombe Allah peke yake. Haya ma insurance ambayo umejibandika haya achana nayo. La yaziduka illa maradan wa dha'fan wa wahna, haya kuzidishi isipokuwa maradhi, udhaifu na tabu juu ya tabu. Na kweli katika watoto ambao hawaishiwi na maradhi ni hawa waliojazwa mahirizi. Kuna mwingine analo shingoni, analo hapa mkononi, analo kiunoni, analo mguuni, mtoto mdogo lakini kajaa madude. Alhamdulillah, siku hizi kidogo kuna ahueni, Dawa ya haki imepenya penya, wachache waliobaki ndio wanafunga watoto wao hirizi. Lakini siku hizi masha Allah, watu wanamtegemea Allah, wanawasomea watoto wao adhkari na kweli mambo yanakwenda vizuri. Mimi nilishawahi kumkata mtoto mmoja hirizi. Ndio wakati huo dawa ya sunna sunna inaingia, wakati wetu sisi, sio wakati wenu, Maana nyinyi mlitangulia. Sasa ule umotisha motisha ndio umesoma, umepewa hadithi, jamani hirizi haifai, ushirikina nini na nini. Mimi nikarudi nyumbani nikakutana na mtoto wa jirani kapiga hirizi yake, nimenunua kiwembe kipya nikakata nikatumbukiza porini huko. Namsikilizia mama yake sasa, mama yake hirizi ile ghali wanailipia. Mama kaja juu, nani kamkata mwanangu hirizi hivi na hivi, nitamroga. Sijarogeka mpaka leo. Na yule mtoto baada ya pale mashaallah kilikuwa kinaumuuma kigonjwa gonjwa, kikakaa vizuri, walillahi alhamdu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia dua ya muombaji atakaponiomba. Falyastajibu li, basi waniombe mimi peke yangu ili niweze kuwajibu hizo dua watakazo Waliyu'minu bi, lakini vile vile ili niwaitikie dua zao wanatakiwa waniamini mimi tu. Hasa ukikusanya hivi vipengele viwili unaweza kuvifasiri hivi: falyu'minu bi waliyastajibu li, bimaana waniamini ile imani inayotakiwa ya sawa, imani ya Kiislamu, alafu baada ya hapo waniombe mimi tu. Kwanza waniamini, alafu baada ya hapo waniombe. Kwa maana ili dua zenu zipokelewe vizuri, kwanza muwe na imani ya sawa, alafu pili mumuombe Allah azza wa jalla katika namna ya sawa. Kwa tafsiri hii kinyume chake ni kwamba kama mtu hana imani, dua yake pia ni sehemu ya mashaka. Lakini linaweza likaja swali, mbona tunawaona hata wale wasiokuwa na imani wanamuomba Allah kwa namna ambazo si za sawa? Inawezekana wanayemuomba wala si Allah, wanamuomba mwingine katika waja wa Allah, lakini kile walichokipata, walichokiomba wanakipata, na tunajua aliyewapa ni Allah. Hawa hawana imani, imekuwaje? Ukiona mtu hana imani na kile anachokitaka anakipata, hii si dalili ya kwamba yuko sawa, bali hii inaitwa istidraj, pumbazo. Allah anampumbaza aone kwamba niko sawa, niko sawa, lakini atafika mwisho, na akifika mwisho atakiona cha mtema kuni. Watu waliwahi kumfuata Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wakimshtakia baadhi ya mambo ambayo yanafanywa na makafiri, alafu yanaonekana kama vile yana mantiki. Makafiri walikuwa na kawaida katika mwezi wa Rajab, nafikiri tarehe 10 ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya dua ya kitaifa. Wanamuombea kila aliyewadhulumu, wanamuombea mabaya, na kweli inaonekana baadhi ya wale waliowadhulumu walikuwa wanasibiwa na hizo dua, sababu Waarabu walikuwa wanautukuza sana mwezi wa Rajab mpaka walikuwa wanapitiliza. Ndio maana mwezi wa Rajab katika hadithi sahihi Bwana Mtume amuita salawatullahi wasalamu alayhi Rajab ya Mudhar, na Mudhar ni kabila katika makabila ya Kiarabu. Kwa hiyo akautambulisha mwezi wa Rajab kwa kuunasibisha kwenye kabila la Mudhar. Kwa nini? Kwa sababu ni kabila ambalo inasemekana walikuwa wanautukuza na kuuheshimu sana mwezi wa Rajab, mpaka ikawa wao ni kitambulisho cha huu mwezi. Kwa hiyo ashahid walikuwa wanafanya vitu vyao miongoni mwa hizo dua walizokuwa wanaomba mwezi wa Rajab, na mambo yalikuwa yanaonekana yanakwenda vizuri. Kwa hiyo wakamuuliza Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kulikoni tunajua hawa watu hawana imani na jinsi wanavyoomba pia hawako sawa, lakini wanapata wanavyoomba. Umar ibn al-Khattab akamwambia hiyo ni istidraj, wasaatu maw'iduhum wasaatu adha wa amar. Hapo Allah anawapumbaza tu, lakini siku ya hesabu yao ni siku ya Kiyama, na siku ya Kiyama watakiona cha mtema kuni. Anatuambia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, ukimwona Allah anampa mja ile hali huyu mja hayuko sawa, usifikiri hizo ni neema, hilo ni pumbazo. Itafika wakati Allah azza wa jalla atamtia mkononi, na anapomtia mkononi hawezi kunyofoka tena huyu mja. Inna Allah la yumli adh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Falyastajibu li waliyu'minu bi, kwa maana hii ya kwanza waniamini, alafu waniombe, watakaponiomba dua zao zitakubaliwa. Lakini kwa maana nyingine, falyastajibu li waliyu'minu bi, waniamini alafu wakishaniamini wayatekeleze maamrisho yangu, wayaache makatazo yangu. Falyu'minu bi, waniamini, waliyastajibu li, wanitii katika maelekezo yangu. Wakifanya hivyo, watakapoomba basi watakubaliwa dua zao. La'allahum yarshudun, wanatakiwa wafanye hivyo ili wapate kuongoka. Liyahsula lahumur rushdu alladhi huwa alhidayah liliman wal a'mali salihah, wafanye hivyo ili wapate kuongoka, kwa maana wapate kumwamini Allah azza wa jalla na wapate kutenda matendo mema. Ad-du'a kama tulivyoona kwa mujibu wa hii aya na nusus nyingine ni katika ibada adhima ambazo anayefanya ibada hizo anatakiwa azingatie yale ya kuzingatiwa wakati anafanya ibada nyingine. Bimaana Amuombe Allah azza wa jalla, awe na ikhlas katika dua, lakini pia afuate utaratibu tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanatuambia wanachuoni, liduai adabun, dua ina adabu zake zinatakiwa kuzingatiwa ili dua hiyo ipate nguvu ya kujibiwa na Allah azza wa jalla. Miongoni mwa hizo adab, alla tastajila alijaba, usiwe na pupa ya kuona majibu. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, yaqulu da'awtu falam yustajab li, wal hadithu muttafaqun alayhi. Mmoja wenu atajibiwa pale ambapo hatakuwa na haraka katika kuomba kwake. Haraka ni vipi? Ni pale atakaposema da'awtu falam yustajab li, mimi siombi tena dua, maana kila ninavyoomba hakuna kinachobadilika. Ukishafikia hatua hiyo tayari umeshafunga mlango wa kujibiwa dua unayoiomba. Kwa hiyo katika masharti ya kujibiwa ad-dua ni al-ilhah, ni kule kukariri, kuomba reja reja, na Allah azza wa jalla anapenda sana hiki. Inawezekana wewe una miaka 20 unaomba utajiri, lakini kila miaka inaposogea mbele hali inazidi kukaza. Usikate tamaa. Allah anapenda vile ukimlilia, kwa sababu anajua unaamini kwamba utajiri unatoka kwake, na huenda Allah anakutakia kheri. Akikupa senti labda hata dua wewe utaacha kuomba, hata swala utaacha kuswali. Kwa hiyo wewe kinachokufaa ni huu umaskini. Huu umaskini wako unakufanya ufikirie utajiri, na hizi fikra zinakufanya umlilie Allah azza wa jalla. Hakuna anayejua chenye kheri na yeye kushinda Allah azza wa jalla anavyozijua zile ambazo ama mambo ambayo yana kheri na sisi. Kwa hiyo wewe muombe Allah azza wa jalla, alafu Allah atakupa kile ambacho amekupangia. Kwa hiyo al-ilhah amrun matlubun fi du'a, na Allah hili analipenda, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu hapendi kukerwa hivyo. Umemuomba leo, umemfuata kesho, kesho kutwa, hata kama mna urafiki, yani ratiba zitaanza kubadilika. Hata kama unachomuomba ni kidogo, mwanadamu yuko hivyo, yani hapendi ushirika katika kile anachokimiliki, tena usiokuwa rasmi. Lakini Allah azza wa jalla anapenda mno kuombwa. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu. Wasirru alwahidu fi taayushi ma'a an-nas, na siri pekee ya kukufanya upendwe na watu na watu wakuone una maana ni yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, izhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas, yapuuze yale ambayo yanamilikiwa na watu, watu watakupenda. Lakini leo umekutana na huyu unamtwanga mzinga, kesho na huyu unampiga mzinga, kesho yule unampiga mzinga, watu wanakuchoka, unakuwa huna maana, huna hadhi, huna heshima. Kwa hiyo adabu ya kwanza, alla tastajila alijaba, hata kama unachokiomba kinachelewa, wewe endelea kuomba. Lakini pia tambua Allah azza wa jalla ana namna zake za kumjibu mja. Inawezekana unaomba hili, Allah akakupa jengine kupitia dua hii ambalo lina kheri zaidi, au akakuondoshea jengine ambalo lilikuwa lina madhara zaidi, au akakuwekea ujira akulipe yaum alqiyama. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, ukiomba hujapoteza. Thaniyan, adabu ya pili, raf'u alyadain, kuinua mikono miwili unapoomba katika maeneo ambayo haijakatazwa kuinua mikono miwili. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha hayyun karimun yastahi idha rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran khaibatayn. Allah ana haya na mkarimu, anamuonea haya mja wake pale anapoinua mikono yake miwili akamuomba kumrudisha pakavu. Kwa hiyo rafu al-yadaini fi du'a, madamu ni sehemu ambayo haijakatazwa kuinua mikono miwili, hivyo kuinua mikono miwili ni katika sababu za kujibiwa ad-du'a. Na tunaijua hadithi ya yule ambaye alikuwa safarini akamwomba Allah azza wa jalla, lakini Allah hajamjibu kwa sababu alikuwa na vitu vingine ameshajichafua. Ashahid katika yale yaliyokuja kwenye hadithi ile, yamuddu yadaihi ila samaa, anasema ya Rabbi ya Rabbi, ananyosha mikono yake mbinguni, kwa maana anainua mikono kumwomba Allah azza wa jalla. Thalithan, adabu ya pili, an tad'u Allah muqinan bil ijaba, umuombe Allah ukiwa na yaqini kwamba Allah atakujibu. Allah habahatishiwe. Ndio maana katika aina ya uombaji uliokatazwa ni kumkhiarisha Allah.
Allahumma ighfir li in shi'ta, ewe Allah nisamehe ukitaka, asipotaka. Kwa hiyo Allah usimkhiarishe hivyo, muombe tu Allahumma ighfir li, ewe Allah nisamehe. Yani ili mnielewe sawa na kumfuata mtu, bana naomba 2000 hapo kama unayo. Yani unaniomba lakini huna uhakika kama ninayo au sina, si ndio? Unatakiwa bana naomba 2000 alafu nikwambie ninayo au sina. Sababu kama utasema naomba 2000 kama unayo, tafsiri yake ni kwamba kama huna sikuombi mimi. Kwa hiyo unatakiwa uishie tu katika maombi yako. Naomba 2000 nikwambie ninayo au sina, lakini naomba 2000 kama unayo. Wewe mpaka unakuja kuomba manake unahitajia, nayo sina, hii niachie mimi. Barabara. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla pia tunapomuomba tumuombe tukiwa tuna uhakika kwamba atatujibu. Kwa hiyo tumuombe kwa maazimio, ewe Allah nakuomba hiki, sio Allah nakuomba kitu fulani ukitaka. Muombe tu moja kwa moja. Aidan katika adabu za ad-du'a, tahari al-awqat al-fadila, kuvizia zile nyakati ambazo zina ubora katika dua. Taban Allah anaweza kuombwa muda wote, lakini kuna nyakati tumeeleza kwamba ni nyakati nyeti. Ukizijua hizo ni muhimu pia kuzitumia hizo nyakati kumuomba Allah Azza wa Jalla. Mfano thuluthu al-layl al-akhir au thuluthu al-akhir min al-layl, ile thuluthi ya mwisho ya usiku, pale kuna saatul ijaba. Allah anateremka mpaka mbingu ya kwanza, anawaita waja wake, jamani, nani anataka kuniomba? Nani anataka kuniomba maghfira nimsamehe? Kwa hiyo ule ni katika muda ule ni katika nyakati nyeti za kumuomba Allah Azza wa Jalla. Lakini vile vile baina al-adhanaini, baina ya adhana na iqama, inapoadhiniwa tukiwa tunasubiri hapo iqama, ni muda mzuri pia wa kumuomba Allah Azza wa Jalla. Ad-du'a la yuraddu baina al-adhan wal iqama. Lakini vile vile yaumul jumua, siku ya Ijumaa, saa ya mwisho kabla ya jua kuzama. Inna fil jumu'ati sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah azza wa jalla fiha khairan illa a'tah. Bwana Mtume anasema katika Ijumaa kuna muda ambao Muislamu akiupata muda huo akamwomba Allah kitu, Allah humpa. Alqaulu rajih, muda huu ni saa ya mwisho katika siku ya Ijumaa kabla ya magharibi kuingia. Taban kuna kauli kwamba ni kuanzia khatibu anapopanda juu ya mimbari mpaka kushuka au swala kumalizika, lakini kauli hii haina nguvu. Ndio maana utawasikia baadhi ya makhatibu wanapokaa baina alkhutbatain, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah mkiwa na yaqini kwamba mtajibiwa. Kwa hiyo wametaja sharti la yaqini, lakini wanayasema haya wakiamini kwamba huu muda ni katika zile nyakati nyeti za kumwomba Allah azza wa jalla. Taban hakuna ubaya, lakini makhatibu wanaposema hivi ni katika wale ambao labda wanaitakidi kwamba huu muda ni katika ule muda uliokusudiwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, lakini arrajih muda uliokusudiwa yaumul jumaa ya saa al-akhira qabla ghurubi ash-shams. Lakini vile vile katika wakati nyeti ni yaum Arafa, siku ya Arafa, na nyakati nyingine mbalimbali ambazo ametuelezea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kama ambavyo ad-du'a ina adab, ad-du'a ina mawani, vizuizi vya kujibiwa dua. Inawezekana unaomba sana, lakini kuna vitu unavifanya inakuwa ni vikwazo vya wewe dua yako kujibiwa. Katika hivyo, an yakuna fi kasbi rajuli haram, kuwa na chumo la haramu katika chumo lako, kuwa na vitu vya haramu katika shughuli zako na kazi zako. Inawezekana unafanya kazi lakini unachokipata kupitia kazi hiyo ni cha haramu, kama vile kufanya kazi kwenye mabenki ya riba au kuwa ni wakala wa benki ya riba barabara, wakala wa benki ya riba, una kibanda chako na mabango makubwa hapo, tunatoa huduma za benki fulani fulani na fulani. Wewe na ile benki sawa tu, anayefanya kazi benki na wewe sawa. Tena inawezekana wewe ndio unakula riba nyingi kuliko, si inakwenda kwa mujibu wa commission. Inawezekana wewe ndio unatwanga nyingi kuliko yule. Najua hii itawakera, lakini tunawaambia kabisa kabla hatujafa.
Na vitu vingine vingi ambavyo watu wanajua kuwa vina riba. Kwa hiyo kujijazia riziki ya njia ya haramu katika mwili wako ni sababu ya kutokujibiwa ad-dua. Wadalilu ala dhalika hadithu Abi Huraira, hadithi ya yule bwana ambaye alirefusha safari yake akamwomba Allah azza wa jalla, lakini hakujibiwa dua yake. Limadha? Kwa sababu mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, wa ghudhiya bil haram, mavazi yake aliyovaa ameyachuma kwa haramu, chakula chake alichokula amekipata kwa haramu, bali mwili wake umekulia katika haram. Inawezekanaje mtu huyu kujibiwa? Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu alimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani mustajaba da'wa, niombee kwa Allah anijalie kwamba nitakapoomba najibiwa dua yangu. Bwana Mtume akampa wasia ili afikie huko, akamwambia, ya Saad, atib mat'amaka takun mustajaba da'wa, ewe Saad, ili ujibiwe dua yako kula chakula cha halali. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi mikononi mwake, innal abda la yaqdhifu al-luqmata al-haram fi jawfihi ma yataqabbalu Allahu minhu amalan 40 yawma wa ayyuma 'abdin nabata lahmuhu min suhtin fannaru awla bihi, rawahu at-Tabarani. Anasema hakika mja anaweza kutumbukiza tonge moja tu ya haramu ikawa sababu ya kutokubaliwa amali yake siku 40. Na hakika mwili uliokulia katika haramu, mwili huu una haki zaidi na moto kuliko pepo. Lakini vile vile katika vitu vinavyofanya dua zisijibiwe ni kuomba dua katika kitu ambacho ni madhambi au ni dhulma. Yani unachokiomba ni kitu ambacho hakifai shar'an. Ewe Allah, nifanyie sahali bana, labda niweze kutembea na mwanamke fulani tena nje ya ndoa. Unamuomba Allah azza wa jalla akufanyie sahali. Au ni mwajiriwa katika ofisi ya mtu, ya Allah, mimi napiga sasa na nakuomba umghafilishe huyu bosi asije akaja akanishtukizia. Hamna dua ya sampuli hii barabara. Dua hii haitojibiwa hata kama unaona kwamba unakwenda vizuri, eh? Lakini endelea kwamba yani elewa kwamba unaendelea kujivunia madhambi. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi ya Ubada ibn Samit, ma ala al-ardi muslimun yad'u bid'awatin illa atahu Allahu iyyahu aw sarafa anhu su'i mithlaha ma lam yad'u biithmin aw qati'ati rahim. Hakuna Muislamu ambaye ataiomba dua isipokuwa Allah atampa anachokiomba au atamuondolea baya kupitia hiyo dua, madamu hajaomba la madhambi au la kukata udugu na kizazi. Faqala rajulun min alqaum, kuna mtu mmoja akasema, idha nukthir, ikiwa ni hivi manake tunatakiwa tuombe sana, kama ikiwa kile unachoomba unajibiwa manake tuombe sana. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu akthar, Allah naye ni mwingi zaidi, kwa maana mtakavyokithirisha kumuomba naye atakithirisha kuwapa. Jambo jingine tumalizie, japokuwa yapo mengi. Jambo jingine katika vizuizi vya kujibiwa ad-dua, wanasema wanachuoni al-i'tida'u fi ad-du'a. Al-i'tida'u fi ad-du'a ni kufanya makosa katika kuomba. Mfano, kuomba kitu ambacho hakiwezekani au kuomba kitu ambacho huruhusiwi kuomba, au kuomba kitu ambacho ni tofauti na sunna ya Allah azza wa jalla. Yani mathalan, wewe mwanamme au hata kwa mwanamke anamuomba Allah, ewe Allah, naomba uniondoshee matamanio, mimi nisiowe. Mwanamke anasema nisiolewe. Yani unataka uishi binadamu aina gani? Ukiulizwa kwa nini, mimi nataka nifanye ibada tu, mambo ya kuoa, mambo ya kuolewa haya yanashughulisha sana. Kwa hiyo ya Allah, mimi naomba uniondolee matamanio kabisa, niishi tu kama jidude fulani hivi. Hii ni itidau fi dua. Sawa sawa. Muombe Allah akuondolee matamanio ya haramu, lakini sio uondolewe kabisa matamanio. Hii haiwezekani, unamvunjia Allah heshima. Amekuumba mwanamme na sifa za mwanamme ni 1 2 3 4 5. Amekuumba mwanamke, sifa za mwanamke 1 2 3 4 5. Taban kuna watu wako tofauti, ndio washaumbwa hivyo.
Kwamba huyu mwanamume lakini yeye wala hayupo huko, huyu mwanamke na yeye pia hayupo huko. Ikitokea hivi, hili limetokea, lakini usimuombe Allah azza wa jalla kwamba kuondoshee kitu fulani katika sifa za jinsia ulionayo. Muombe Allah azza wa jalla akuondolee kile ambacho si cha halali. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi kawakataza masahaba kujiasi, akakataza atabattul, akakataza arrahbania, kwamba mimi mtu wa Mungu, sasa mimi siowi. Mwanamke naye asema mimi mtu wa Mungu, mimi siolewi, nitakuwa mtawa. Hamnaga hayo maisha. Ukiwa mtawa kuna njia nyingine utazitumia tu, sadiqni au kadhibni, otherwise uwe mgonjwa. Lakini kama wewe mzima, hakuna kidume kitasema mimi siowi, mimi ni mtu wa Mungu. Mungu hana watu wa aina hiyo. Watu wa Mungu wanaoa, na mtu wa Mungu wa kwanza ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kaoa, alikuwa ana wake tena zaidi ya mmoja. Sasa wewe una ucha Mungu gani kusema kwamba mimi siowi, ni mtu wa Mungu? Hapana, wewe utakuwa mtu wa shetani. Lakini vile vile katika al-i'tidau fi du'a mathalan, sunna ya Allah ni kwamba makafiri wataendelea kuwepo mpaka siku ya mwisho, kutatokea vita hivi na hivi, na kiyama kitasimama kwa makafiri mpaka linapigwa hilo paragumu, itakuwa hakuna tena Muislamu, ni makafiri. Sasa katika al-i'tidau fi du'a ni kumwomba Allah waondoshe makafiri wote, awaangamize. Hapana, hii dua sio sawa. Wakishaangamia wote, manake watabaki na nani? Waislamu, eh? Na Bwana Mtume anasema kiyama kinasimama ala shirari alqaumi wala taqumu saa hatta la yuqal fil ardi Allah Allah. Manake Waislamu watamalizika, watabaki wale ambao si Waislamu, ndio kiyama kitasimama wakati huo, manake dunia itakuwa haina thamani. Sasa unataka hawa makafiri wasiwepo ili iweje? Naam, unaweza kuwaombea makafiri waangamie sawa sawa, au Allah awaadhibu. Kama ni kuangamia, wawe makafiri wenye sifa fulani, labda wanaopiga vita Uislamu, labda waliodhulumu kitu fulani barabara, laisa fi dhalika mani' wa laisa fi dhalika bas. Lakini kusema makafiri wote asibaki hata mmoja dunia nzima, hii dua sio ya kwako. Unaweza ukauliza swali, mbona Nabiiullah Nuh aliomba la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usiache yoyote hapa katika ardhi. Nabiiullah Nuh aliomba baada ya kuambiwa innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, hawa walioamini ndio ishafika mwisho. Alafu Nabiiullah Nuh aliomba kwa wakati ule wa kwake yeye na alijua kwamba dunia itaendelea baada ya hapo na watu watakuja kuzaana baada ya hapo. Ashahid ni kwamba katika mawani wa dua ni kuomba kile kitu ambacho Allah Azza wa Jalla hajaruhusiwa kitu hicho kiombwe, na kukiomba ni kumkosea adabu Allah Azza wa Jalla. Katika aya hii kuna faida nyingi, lakini tutosheke na haya ambayo tumeyataja, tukitambua kwamba muda umetaraddadi sana. Wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana nami, je, niko karibu au niko mbali? Fa inni qaribun, hakika mimi niko karibu mno. Waambie mimi niko karibu mno. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia wito wa muhitaji atakaponiita, naitikia maombi ya muombaji atakaponiomba. Falyastajibu li, basi waniitikie mimi kwa kukubali sheria zangu. Falyastajibu li, basi waniombe mimi tu ili niweze kuwajibu. Waliuminu bi, lakini vile vile waniamini mimi ili dua zao ziwe ni ibada na wapate malipo. La'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka kwa kuishika imani ya sawa na kuyatenda yale ambayo ni ya sawa. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.